Stori zimekuwa ni nyingi sana na kumekuwa na maneno maneno mengi sana kuhusiana na Donald Trump kuja katika ardhi ya Tanzania, na kama unavyoelewa kwamba lisemwalo siku zote limekuwa lina mambo 50 kuendelea, yani huwa siku zote huenda kwa muda wote na saa yote likatokea. Of course ni taarifa ambazo zimekuwa zikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba muda wote na saa yote Donald Trump anaweza akaingia katika ardhi ya Tanzania. Bila shaka sasa hivi katika zile category za East Africa, yani unaambiwa miongoni mwa nchi ambayo sasa hivi imekuwa ni kivutio kikubwa sana, na hata wazungu lakini pia na viongozi kadha wa kadha wamezidi kupendelea kabisa mwongozo, lakini pia na hata katiba ya nchi husika. Yani bila shaka Tanzania imekuwa ni one of the best country kabisa kwa viongozi, lakini pia hata kwa watu tofauti tofauti. Yani imekuwa ni nchi fulani hivi ambayo tayari imekuwa ikiwa inazidi kuwa memorize viongozi wengi sana kuweza kuona kabisa kwamba ni taifa ambalo linajitambua kutokana pia na amani ambayo imezidi kutawala. Nchi inaweza isiwe na maendeleo makubwa sana, lakini kile kitendo tu cha kutengeneza amani ya muda mrefu basi inazidi kuleta CV kubwa sana na curriculum vitae inaitwa. Yani ni lazima tu kwa baadhi ya nchi ziweze kuangalia kwamba yani nchi hii mpaka imeweza kuhimili almost tokea iweze kupata uhuru, yani 1961, yani mpaka 2024. Bila shaka ni miaka mingi sana imeweza kupita, lakini nchi na taifa kwa ujumla limekuwa na amani ya muda mrefu na amani ya kudumu. Maanake ni lazima tu nchi hiyo iweze kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zinazidi kuleta chachu kabisa ya kuweza kufuatiliwa. Yani ni tofauti ukaja ukasikia na Kongo, Kenya ama baadhi ya nchi nyingine nyingine ambazo tayari zimekumbwa sana na vita, lakini pia zimekumbwa na kutokuwa na amani ya muda mrefu. Bila shaka Tanzania imekuwa ni the best katika kipengele kama hicho, na kama unanipinga, kama unakataa, tukutane kwenye